Watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Bado ninaendelea kufundishana na wewe mambo ya kuzingatia unapokuwa na silaha za Mungu kwenye ulimwengu wa kiroho ambako kuna vita vya kiroho. Nikazungumza na wewe kwamba kitu cha muhimu ambacho unatakiwa kuzingatia sasa ni kuwa na mkanda kamili wa kweli. Na nikaelezea ni nini maana ya kuwa mkanda kamili wa kweli. Lakini kipengele B nikasema muamini au Mkristo yampasa kutokuwa muongo au kutokuwa mwaminifu wa kuihubiri au kuieneza au kuielezea habari njema. Na nikisema habari njema ndiyo injili ya kweli, ndiyo inayosema ukweli, ndiyo inayozungumza ukweli. Kwa hiyo sisi waumini au Wakristo yatupasa ndani mwetu tusiwe wadanganyifu wala waongo wa kuifundisha injili tofauti na jinsi injili inavyotaka. Tunapofundisha injili tofauti inavyotaka, hatutakuwa na mkanda kamili wa kweli. Na kama hatutakuwa na mkanda kamili wa kweli, hatutakuwa askari wazuri wa kupigana vita vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho vizuri. Na tutampa nafasi shetani ya kutushambulia na majeshi yake. Kwa hiyo nikakusihi kwamba ni lazima uwe na mkanda kamili na usiwe muongo wala mdanganyifu wala mnafiki kwenye maisha yako ya Ukristo. Sasa leo nataka niongee tena kipengele cha pili ambacho unatakiwa nacho uwe nacho ukivae, ya kupasa uwe na dirii ya haki kifuani. Uwe na dirii ya haki kifuani. Kumbuka kipindi kilichopita niliongea tu habari ya haki, lakini hapa ninaongea uwe na dirii ya haki kifuani. Maneno haya watoto wa Mungu yametolewa katika Isaya au yanatokana na kitabu cha Isaya. Kwa hiyo Paulo aliyakoti au aliyanukuu kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 59 mstari wa 17. Ukisoma hapo utapata maneno haya, dirii ya haki kifuani. Ndugu mpendwa, katika maisha yetu ya kila siku, Mungu hutupa waamini zawadi. Ani Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kutupa zawadi. Hakuna anayeweza kujithibitishia na kujihakikishia kwamba yeye ni mwenye haki. Lakini anayeweza kutufanya sisi tuwe wenye haki, tupate hesabu ya kuhesabiwa ni wenye haki, ni Mungu mwenyewe. Na Mungu mwenyewe anatupa kama zawadi pekee. Ukiipata hiyo zawadi, ndugu mpendwa, ya kupasa uwe mzuri, uivae diri ya haki kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetupa zawadi ya haki. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 3 au ukasoma Zaburi 53 utaona maandiko yanasema Mungu alipo utazama dunia au alipoichungulia dunia aone kama yupo Mwanadamu aliye na akili timamu na mwenye haki, akakuta hakuna hata mwenye haki hata mmoja. Akatukuta wote tumepotoka, tumeoza, tunanuka. Maana yake kama tumeoza, tunanuka, tunatoa harufu mbaya, tunatoa uchafu, yaani hatufai kabisa, hatuna maana kabisa. Lakini kwa kuwa Mungu mwenyewe alikuwa ameshakwisha kupanga, akatupa zawadi ya haki. Lakini zawadi hii ya haki tunaipataje? Hadi tuivae dirii ya haki kifuani mwetu? Ni pale tunapopata nafasi ya kuhubiriwa injili iliyonyooka, injili iliyo ya kweli, inayotuchoma na ikabadilisha tabia zetu na mienendo yetu na uruka yetu, na tukakubali kuamini na kusema kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tukatoka huko. Kitendo cha kuamini na kukiri mbele ya Mungu na mashahidi ya watu kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu inatufanya Mungu anatuhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haki tunaipata, na tukishaipata inakuwa ni dirii ya haki kifuani, inakuwa kifuani mwetu. Kama hatujaamini, hatutaipata hiyo haki. Na kama hatutaipata hiyo haki, haitakuwa dirii ya haki kifuani mwetu. Kwa hiyo wale ambao tumeshakwisha kuamini na kukiri Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu, na tukadumu kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, tukadumu kutembea katika kweli, tukaizungumza injili katika kweli, tukaieneza injili katika kweli, tukaitangaza injili ya yetu katika kweli, hata kama tunashinda na njaa, tunalala na njaa, hatuna uwezo wa kusomesha watoto, hatuna uwezo wa kujenga, hatuna uwezo wa kufanya nini, lakini ya kupasa usiwe muongo, usiwe mdanganyifu kwa ajili ya kujinufaisha we mwenyewe. Ya kupasa uzungumze ukweli wa injili, ili wewe umeshakwisha kuamini na umeshahesabiwa haki, na hiyo haki umehesabiwa tu kwa kupewa zawadi na Mungu. Maana yake ni neema tu Mungu aliyoweka ndani mwako, ndugu mpendwa. Na ndio maana hii neema Mungu anataka sisi tuitumie kuihubiri injili ya kweli, kuwafikia watu wengine ambao hawajaijua injili ya kweli, waielewe injili ya kweli. Injili ya kweli haiwaiti watu kuja kupewa fedha, kuja kutajirika, kuwa na injili ya kweli ni kuwaelezea watu tu kwamba Mungu anabariki ukisimama sawasawa mbele za Mungu, ukienenda sawasawa mbele za Mungu, ukatoa sadaka yako, Mungu anakubariki kupitia sadaka yako. Na atakapokuwa anakubariki, unapotoka, unapokwenda kutafuta, unapokwenda kuhangaika huku na huku, kazi ya mikono yako, kwenye ajira yako, kwenye biashara zako, Mungu anakuinulia uchumi. Mungu anakupa kibali mbele za watu, wanatokea watu, wanainuka watu, wanakusapoti, wanakuwezesha, unasonga mbele. Lakini matokeo yetu tumeshindwa kuihubiri injili ya kweli, tumeshindwa kuzungumza injili ya kweli, tumeshindwa kutangaza injili ya kweli, tumeshindwa kuvaa diri ya haki kifuani mwetu, tumeshindwa kuwa watu wa kweli na kuihubiri injili ya kweli tukiongozwa na haki, maana Mungu ndiyo mwenye haki. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, haiwezekani kuwa na diri ya haki kifuani mwako kama wewe haujasimama vizuri kwenye injili. Unapokuwa na dirii ya haki kifuani mwako, Mungu anakufanya au anakutengeneza wewe muumini Kuwa mwaminifu, kuwa mkamilifu. Ani Mungu mwenyewe ndiye anayekutengeneza wewe. Uweze ukajitengeneza kuwa mwaminifu, lakini pale unapokubali, unapoamini. Nimesema Mungu alipoutazama ulimwengu akakuta hakuna mwanadamu aliye na akili timamu ya kumtafuta Mungu mwenye haki, wote tumepotoka. Lakini kile kitendo cha kuletewa injili ya kweli ikakuchoma, ukaamini kwamba Bwana ni Mwokozi kwenye maisha yako, Mungu anakufanya kuwa mwaminifu mbele zake. Soma tu hiyo Rumi 3 mstari hata wa 22 utaona. Wewe na mimi hatuna uwezo wa kujifanya kuwa wenye haki. Aliye na uwezo wa kutufanya kuwa na haki ni Mungu peke yake, na anatupa kama zawadi tu kwa wale ambao wameamini na kukiri na kuendelea kudumu kumheshimisha Mungu, waliosimama kwenye ukweli wa Mungu, waliovaa mkanda kamili wa kweli. Ndani mwao hakuna hila, hakuna udanganyifu, hakuna uongo, hakuna fitina, hakuna unafiki. Wanapoteleza wanakumbuka kutubu, kuungama na kujiosha na kujisafisha. Kwa hiyo lazima Mungu anakutengeneza, Mungu anakufanya kuwa mwaminifu. Ho, Bwana Yesu asifiwe. Muumini unaondolewa hatia yote mbele za Mungu. Ani Mungu anakuondolea hatia. Sio wewe unaweza ukajiondolea hatia. Anayeweza kukuondolea hatia ni Mungu mwenyewe. Ni kwa nini Mungu anakuondolea hatia? Ni kwa sababu umeamua kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndugu mpendwa, tuvae dirii ya haki kifuani mwa kila muumini. Kuna baraka, kuna zawadi tunazozipokea, tunazozipata kutoka kwa Mungu. Wengine hawezi wakazipata, lakini wale ambao wanaendelea kusimama kwa uaminifu wakahesabiwa haki, oh, Mungu anawatengeneza, Mungu anawafanya kuwa waaminifu, kuwa wakamilifu. Na sio tu anawafanya kuwa waaminifu na wakamilifu, anamfanya mwamini kuondolewa hatia yote, yaani makosa yake, uovu wake, uasi wake wote Mungu anauondoa. Ni kwa nini Mungu anauondoa? Ameamua kuamini na kuomba kama bado uweze kuamini, uweze kupata haki ambayo ukiipata unapata dirii ya haki kifuani mwako, na Mungu anakutengeneza kila wakati, kila sekunde, kila nukta, anakufanya kuwa mwaminifu. Asubuhi njema, Mungu ainuke juu yako uweze kumvutia, na utamvutia tu pale utakapoamini kutoka moyoni na kuachilia kutoka moyoni. Mungu atakutengeneza, Mungu atakufanya uwe mwaminifu, Mungu atakufutia hatia zote kwenye maisha yako. Wokovu wa Mungu, asubuhi njema unayenifuatilia na kunisikiliza, ukakutembelee na ukakutengeneze, ukakusafishe, ukakuoshe, ukajitakase, ili uhesabiwe haki na haki yako ikuwezeshe kuwa na dirii kifuani mwako, ili uweze kuwa askari mzuri unayeweza kupigana kwenye ulimwengu wa roho katika vita vya kiroho. Mungu nami nisaidie napokuwa nafundisha fundisho hili, nisiwe tu mtu wa kupiga mdomo na kupiga kelele, bali na mimi Jehova, mafundisho haya yaendelee kunitia nguvu na kunibadilisha na kukiri na kuamini kabisa, bila kusimama vizuri kwa Mungu sitapata haki ambayo ni dirii itakayokuwa kifuani mwangu, niweze kuwa mpiganaji mzuri kwenye ulimwengu wa roho. Tamaa, hitaji langu, tumaini langu, haja yangu, natamani kuwa askari mzuri kwenye vita vya kiroho.
kwenye ulimwengu wa roho. Asante Mungu, saidia hata na wengine ambao wana haja kama ya mimi, wanaotaka kuwa wazuri, wanaotaka kuipokea nguvu ya Mungu, wanaotaka kupokea nguvu ya kuona kwenye ulimwengu wa roho, kama Elisha alipokuwa na uwezo wa kuona. Oh, Kristo uliye hai, kama hata Balaamu alivyokuwa na uwezo wa kuona, lakini baadaye uwezo ule ulitoweka, akatambua ametenda dhambi kwa sababu hakumuona malaika wa Bwana, na kawaida yake alikuwa na uwezo wa kuona. Mungu tusaidie, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.